Hakunaga kitu ambacho kinaitwa laana za ukoo. Labda kama ulilaaniwa wewe. Watu wengi wanaitambua kama laana ya ukoo, lakini sio laana ya ukoo, kwa sababu watu wanaona tabia zinajirudia. Kwamba kuna tabia fulani, huyu alizaa akiwa nyumbani na huyu pia anazaa akiwa nyumbani. Huyu alifikisha miaka 55 akafa, huyu naye akafikisha miaka 55 akafa. Mwingine tena akafikisha miaka 55 akafa. Huyu alikuwa na kisukari, huyu naye amekuwa na kisukari, na huyu naye akawa na kisukari. Sasa watu wakishaangalia ile wanasema ni laana ya ukoo. Ile sio laana ya ukoo. Ile ni vita ya familia na ukoo wako. Halo? Sasa kama ni vita ya familia na ukoo wako, ujue ya kwamba yule yule adui ambaye alipambana na yule ambaye alianguka, ndio huyo huyo adui tena anakuja kupambana na huyu au anapambana na wewe. Hakunaga kitu ambacho kinaitwa laana ya ukoo. Ni vita ya kifamilia na vita ya ukoo. So adui yule yule ambaye alimpiga vita babu yako kwenye ugonjwa wa kisukari akaupata akafa, ndio adui huyo huyo pia anakuja tena kuleta mashambulizi ya kisukari kwa mjomba wako. Ndio adui huyo huyo pia atajaribu tena kuleta mashambulizi ya kisukari maishani mwako. Akishindwa kuleta mashambulizi ya kisukari kwenye maisha yako, akishaona kwamba kisukari haukipati, ataandaa tena silaha ya vita nyingine ya kuja kwako. Inamaanisha atatafuta udhaifu wako ili adili na wewe. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, usimpe adui nini? Nafasi. Kwa nini usimpe adui nafasi? Inamaanisha adui huwa anakuchunguza. Anachotafuta ni wapi palipo na udhaifu kwenye maisha yako. Hapo ndipo anapoanza kupiga vita. Na akisha kupiga vita hapo, hiyo hiyo vita atakuja kuitumia tena kwa mtoto wako. Ni kwa sababu wewe ni damu yake. So anarudia kitu kile kile kwa sababu anajua kama kilifanya kazi kwa baba, kitafanya kazi kwa mtoto.